Kwa hiyo adui kwa asili hana access ya kuweza kuwashambulia watoto wala kuwajua hata sura zao, kwa kuwa watoto wamefichwa. Unapoona confusion, ile confusion inawaseparate ili adui awe na access kwa watoto. Mtoto yoyote anayezaliwa hatima yake imefichwa na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akishaanza perepete na mwanaume anafungua mlango. That confusion sasa inakwenda kuona watoto kwa adui. Sasa hapa hapana ukuta tena, maana wazazi ndio ukuta wa watoto. Ndio maana Mungu asema nyumba ni mwanamke, kwa sababu destiny za watoto ziko nyuma yake. Complaining about devil, but we may be a source of the destruction of our children. You will keep holding your marriage by saying my husband, he loves me. Kwa unapoona baadaye watoto wako au uzao wako unaharibika, usilalamike wachawi. Mchawi wa kwanza ni wewe, ambaye baada kuangalia future watoto umeanza kuangalia mumeo anafanya nini.